Behind upo kwenye nani, kwenye mchakato mzima wa Baba Levo kuanzisha issue kama hii?
Yeah, kwa nyuma yake ya mawazo yeah.
Sawa, Baba Levo ni mtu wa mitandao as we know, lakini pia tunaona kazi ambayo yeye anaifanya, amekuwa akiongelea matajiri, tunaita uchawa na vitu kama hivyo. Huwa inakukata kwenye kile ambacho huwa anakifanya?
Hapana, haijawahi kunikata. Tunakula ndio inatuletea ugali, ndio inatuletea tunalala pazuri, tunavaa vizuri, so haijawahi kunikata kwa namna yote ile.
Ukiona mtu anamdhihaki mume wako kwenye mitandao kwa ile kazi ambayo anafanya, kwa sababu naamini una mashosti, una marafiki, kipindi ambacho labda wakati anaanza kazi ya uchawa kuzungumza kwenye mitandao, baadhi ya marafiki labda walikuwa wanakukatisha tamaa, mwangalie mume wake na vitu kama hivyo, zile zilikuwa zikukatwe?
Hapana, kwa kweli, kwa sababu unajua kila mtu anaongea chochote kile anachojisikia kuongea, so ukisema uanze kujisikia vibaya hutaishi vizuri kwenye hii dunia, kwa sababu kila mtu anaongea chochote anachojisikia yeye kuongea.
Okay.
So hakijawahi kunikata chochote kile. Kwanza sisomagi, sifuatiliagi kabisa.
Okay,
Okay, that's great.
Yeah.
kwa mwaka huu ni kitu gani ambacho umekipenda kwa Baba Levo?
Juhudi zake kufungua ofisi ni kitu kikubwa sana. I'm so happy sana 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 sana.
Unafikiri kwamba labda aache uchawi kwa sababu kashakuwa na ofisi yake?
Cheo unampa hela ataachaje?
Sawa, ili wa surprise watu wengi sana kipindi ambacho umejifungua. By the way, hongera. Jina la mtoto ambalo Baba Levo amempa mtoto wenu kidogo kama iliwashtua watu na vitu kama hivyo. Wewe uliafiki jina ambalo Baba Levo alimpa mtoto wenu?
Yeah.
Okay, kwa nini? Kwa nini uliafiki?
Ni jina zuri. Platinum is a good name. So niliafiki, nalipenda sana. Pia linaendana na mtoto mwenyewe.
Okay, Platnumz.
Pengine baada ya hilo jina kutoka, kuna baadhi ya watu walihisi kuwa mtoto wako amepewa jina kutokana na ukaribu kati ya Baba Levo na Diamond.
Yeah, pia hiyo ni sababu, lakini ni jina zuri. We Platinum unalionaje? For me, yes, it's a nice name. Yes.
Ni analo yeye peke yake.
So uzuri wa jina pia ni kivutio. Nashukuru sana jamani.
Asante.
Ikitokea siku ya leo nikapata nafasi ya kucheka, akitokea mtu ambaye atanichekesha siku ya leo atakula shilingi milioni 1 kwa haraka haraka, kwa sababu mimi milioni 1 ni pesa ambayo naipata ndani ya dakika 2, kwa sababu mimi nguruwe mmoja namuuza mpaka kwa shilingi milioni 5. Sasa Baba Levo namshukuru sana kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuweza kuhudhuria katika hii tamasha la ndoa. Hata hivyo nimeweza kuja na wake zangu watatu, mke wangu mmoja ambaye yeye hana nyashi, mimi Mr. Manguruwe, na niko na wake wanne, lakini mke wangu mmoja hana nyashi. Mke ambaye hana nyashi nimemwacha nyumbani siku ya leo. Nimekuja na mke wangu mkubwa huyu ambaye ana nyashi, lakini pia nimekuja na mke wangu mwingine huyu ambaye ana nyashi, lakini pia nimekuja na mke wangu mwingine huyu ambaye ana nyashi, lakini mke wangu huyu mwenye nyashi kubwa zaidi ndio nampenda kuliko wote. Sasa mke mmoja ambaye hana nyashi leo nimeona nisije naye. Manguruwe, napenda mwanamke ambaye ana nyashi. Siku ya leo nimekuja hapa ili nicheke tu na yote. Leo analamba shilingi milioni 1, lakini kuna huyu nisisahau kusema kuna huyu mwanamama anaitwa Shilole. Shilole mimi ningempata Shilole. Shilole mimi ningempata Shilole. Mimi ndio Mr. Manguruwe. Angeona kwamba mimi nani. Fikiria hao wake zangu wote watatu hapa na mmoja ambaye nyumbani hana nyashi, hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuchepuka. Jaribu kufikiria kwamba kwa nini wake zangu wanne hakuna hata kipande cha mke ambaye ana nyashi na ambaye hana nyashi, hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuchepuka. Kwa hiyo Shilole yeye licha ya kwamba kuna watu wamemwita vibaya kwamba ni gurudumu, kuna wengine wamemwita kwamba ana wanaume ambao wako hivi na hivi, lakini mimi nasema mimi ni mtu mzima, mimi ambaye nina pesa zangu, nina nguruwe sasa hivi zaidi ya 12,000 na ningeweza kumtunza Shilole vizuri sana, na nilipanga kwamba kila mkoa wa Tanzania niweze kumwekea Shilole ile biashara yake ya Shishi Food, aendelee kuuza nyama ya wanyama wengine, lakini sio nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe mimi na project ya kwangu ambayo inaitwa nyama pilau, nyama nyingi pilau kidogo. Lakini sasa hivi nimeanzisha mashindano.
Nimeanzisha mashindano ambayo yanaenda kufanyika wiki ijayo, mashindano kati ya Esha Buheti lakini pia na Shilole.
Esha Buheti.
Esha Buheti na Shilole. Kuna mashindano haya mawili na nimeuza nguruwe wangu watano, kila nguruwe mmoja shilingi milioni mbili mbili. Nimepata shilingi milioni 10 kwa ajili ya mashindano ambayo naenda kuyaanzisha ya kati ya Esha Buheti na Shilole. Hayo mashindano, shindano la kwanza kwa ni kushindana kupika. Kwa kushindana kupika atakayeshinda nitampa shilingi milioni 5. Alafu milioni 5 inayobaki nitaweka mashindano ya ngumi. Nitaweka mashindano ya ndondi. Yaani Esha Buheti na Shilole watapigana ngumi. Sasa ikitokea atakayeshinda hizo ngumi, mimi Mr. Manguruwe nasema atakayeshinda ngumi kati ya Esha Buheti na Shilole, mimi nitampatia shilingi milioni 5. Mimi ndo Mr. Manguruwe. Mr. Manguruwe yeye hanaga mchezo. Mimi katika dunia nzima hakuna mtu anayeshinda kufuga nguruwe na hakuna mtu mwenye nguruwe wengi kuliko mimi. Mimi fikiria ndio mtu pekee ambaye nikija Dar es Salaam huwa nakuja na ndege, lakini magari yanakuja yenyewe na madereva yanatangulia. Na mimi ndio mtu pekee ambaye ni mfugaji wa nguruwe duniani ambaye niko na gari ya bei kuliko zote, ambayo hiyo gari ni aina ya Range. Sema Range, Range. Sasa hiyo Range yenyewe nimechora picha za nguruwe. Ndio Range pekee duniani ambayo imechora picha za nguruwe. Lakini pia mimi ndio mfugaji pekee wa nguruwe kutoka Dodoma na dunia nzima ambaye nina gari aina V8, aina ya Lexus. Hiyo gari nimechora manguruwe, pia nimeweka na picha yangu ya Mr. Manguruwe.
Mr. Manguruwe, leo naona uliweka video clip ambayo inaelezea kuhusiana na video ya Diamond ya Komasava na unasema kwamba Diamond aache mziki sasa. Hivi kwa nini umemshauri Diamond kuacha muziki?
Yala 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 Komasava. Hata sauti yangu mimi Mr. Manguruwe imekwama kwa sababu ya kushangilia wimbo wa Komasava. Na siku ya leo mimi nimeingia kama mnavyomuona Jason Derulo. Mnamjua Jason Derulo? Nimeingia Jason. Okay, nimeingia kama Jason Derulo, na ulivyoona hapa nimekuja na magari zaidi ya 30 ambayo amenifuata kwa mfumo wa Jason Derulo. Ila ni kwamba nimesahau kiko yangu kwenye gari. Nina kiko moja ambayo ina kilo 4 huwa naweka hapa na vuta zangu tubako nikiwa na fuga zangu pale nguruwe. Nimekuja kama Jason Derulo hapa na nimekuja kwenye hii show kama Jason Derulo alivyoingia kwenye Komasava. Labda niwaambie tu nyimbo zangu 10 ambazo nazikubali kuliko zote mimi kama Mr. Manguruwe. Wimbo wa 10 ni Komasava, wimbo wa 9 ni Komasava, wimbo wa 8 ni Komasava, wimbo wa 7 ni Komasava, wimbo wa 6 ni Komasava, wimbo wa 5 ni Komasava, wimbo wa 4 ni Komasava, wimbo wa 3 ni Komasava, wimbo wa 2 ni Komasava, wimbo wa kwanza ni Komasava.
Asante tajiri, asante tajiri. Tushamaliza.
Waandishi natosha
Inatosha, inatosha waandishi, waandishi inatosha.
Waandishi
Kuna
na